Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna minhum. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idha massa al-insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massah kadhalika zuyyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu waja'atuhum rusuluhum bilbayinati wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqauma almujrimin. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linandhura kaifa ta'malun. Tunaweka lengo hapo, aya ngapi hiyo? 15 eh? Au ngapi hiyo? Ndio, tunaweka lengo kwenye aya 15 hapo. Kama tutaweza kufika tutafika hapo insha Allah taala. Tutapeana na fursa ya maswali mengi kwa sababu tena mwaka mpya wa Kiislamu umeingia, watu wamemaliza mambo ya hija na nini, Idi zimekwisha. Naweza kuwa na mambo mawili matatu yamejitokeza. Suratu Yunus tunaanza aya ya 6 kama mlivyonikumbusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahari, hakika katika kuwepo tofauti ya usiku na mchana. Inna fi ikhtilafi ay inna fi wujudi ikhtilafi, manake ile jarun wa majrurun mutaalliqun bimahdhufin taqdiru kain au istaqarra. Inna fi ikhtilafi, hakika katika kuwepo tofauti laili wa nahari, ya usiku na mchana, tukio ambalo binadamu wote tunalishuhudia na tunalihisi sote sisi. Hata yule ambaye haoni anaweza kujua tofauti ya usiku na mchana kwa hisia za mwili wake, na hasa katika nchi ambazo zina wastani mzuri wa jua, basi anaweza kujua kuwa sasa hivi ni mchana na sasa hivi ni usiku, kwa sababu jua linaigusa ngozi wakati wa mchana na baridi ya usiku inaigusa ngozi wakati wa usiku. Kwa hivyo basic instinct za binadamu, yani zile hisia za kimsingi za binadamu zinatosha kumjulisha kwamba sasa ni usiku na sasa ni mchana. Haidhuru zinaweza kumchanganya kidogo kujua sasa hivi ni mchana wa saa ngapi au usiku wa saa ngapi, lakini kujua tofauti ya mchana na usiku, madhara anazo hisia, ngozi yake inatosha kumjulisha kwamba sasa ni mchana au sasa ni usiku, kama hayuko katika mazingira maalum, labda akafungiwa kwenye vyumba vyenye AC au vyenye kiza au nini. Lakini tofauti ya usiku na mchana kila mmoja anaihisi. Na si binadamu tu mwenye kuhisi tofauti ya usiku na mchana, hata viumbe wengine wanahisi tofauti ya usiku na mchana. Ndege mmojawapo wa jamii zote, kuanzia kuku, bata, ndege wa aina zote wanahisia kali sana za kujua tofauti ya usiku na nini na mchana. Ndio maana jua likianza kuzama Au jioni kubwa ikiingia, jua likapungua makali, ndege utawasikia sikia zile kidogo chu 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 sauti zao, lakini likishazama kabisa ndege wanakuwa kimya, hawana cha kusema. Na likianza tu kuleta weupe, alfajiri ikiingia weupe kuanza kutakata, utasikia tena chu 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 chu, wanaanza. Kwa hivyo wao nao wanaujua usiku na wanajua nini mchana. Kiumbe mmoja wapo anayejua sana tofauti ya usiku na mchana katika maumbile yake, kama hajavurugika, ni jogoo. Ukienda kwenye elimu ya kutafakari, tunasema siku zote kwamba hapa ni eneo la kutafakari, ndio maana lazima tutumie tafakur fi makhluqati llahi, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Unatafakari maumbile yote haya, unapata mambo mengine ya ziada. Jogoo kama hajavurugwa na jambo, ni kiumbe anayetambua sana tofauti ya usiku na mchana, na ndio maana anawika. Anaweza kuwika alfajiri pevu, ile alfajiri ya kwanza kabisa anawika jogoo. Na ndio maana jogoo likiwika kabla ya saa 10 kwa huku kwetu, kabla ya saa 10 za alfajiri akiwika jogoo anaitwa jogoo chimvi, limewika usiku. Ndio wazee wakimwita jogoo chimvi, jogoo limewika usiku. Lakini jogoo anaweza kuwika kuanzia saa 10 kwa kawaida. Ndio wasema wazee zamani wanasema, tulitoka majogoo yanawika. Manake tumetoka majogoo yanawika, manake ndo alfajiri kubwa kabisa. Sasa chukua wale wanaopendekeza kuwa na adhana ya kwanza na adhana ya pili alfajiri. Wale wa adhana ya kwanza sio wamekuwa sawa sawa na jogoo, lakini wao wataadhini adhana ya kwanza kwa kutizama saa, sasa hivi saa ngapi? Jogoo anawika wiko la kwanza, ndo adhana yake ya kwanza anaitoa yeye kwa kutizama saa gani. Ikhtilafi laili wana, yeye anajua sasa usiku huu si usiku ule tuliolala. Na pia jogoo anayo tabia vile vile baada ya asiri kuwika, jua linapopungua makali anayo tabia, lakini si majogoo wengi. Inakuwa ile ile kuanzia saa 10 tena kwenda 11, na huku nako alfajiri kuanzia saa 10 kuja 11 anaweza kuendelea kuwika mpaka asubuhi. Mbali na kuwika kwa matukio mbalimbali. Najua wako wengine katika Kiswahili chao wanasema kuweka, hawasemi kuwika. Nyie mnasema kuweka au kuwika? Afadhali. Wako wanasema jogoo linaweka. Nafikiri ni lahaja hizo, sijui Wagunya sijui nani wanatamka kuweka. Sisi kwetu kuweka maana yake ni kuweka kitu hivi, Kuwika ndo kutoa ile sauti. Na kule ukibobea sana kwenye Pemba wasema kuwika, wala wasemi kuwia, laika, jogoo laika. Sio lawika, W wanaiua. Lakini na hiyo vile vile unaingia kwenye utata, kuwika, ika mzigo wako hapo, yani weka mzigo hapo, inakuja maneno kuingilia na ingilia, lakini kuwika ndo Kiswahili sanifu ambacho sote tunakijua. Kwa hivyo unajua sasa yeye anajua ikhtilafi laili wan nahari. Na wanyama wengi wanazo hizo basic instinct za kujua tofauti ya usiku na mchana, kwa sababu wao kama hakujatakata hawana harakati mpaka kutakate, na likizama harakati zao zimekwisha, wanalala mapema, wakiwemo kuku. Kuku saizi hana harakati tena saizi, kwa sababu yeye jua lishazama. Binadamu ana uwezo wa kwenda na harakati za usiku, ingawa na vile hatakiwa utumie vibaya usiku, lakini binadamu anaweza. Na wako wanyama ambao bado wanaendelea kuwa na harakati za usiku, lakini wengi wao wanakuwa usiku hawana harakati tena, wametulia. Kwa hivyo utaona hapo zipo alama maalum. Inna, hakika, fi ikhtilafi laili, katika kuwepo tofauti za usiku wa nari na mchana, wama khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, na kile alichokiumba Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi, jua, mwezi, nyota, sayari zote zilizobakia, na hii dunia, na mabonde, na milima, na mito, na mabwawa, na bahari, na maziwa, na nini, vyote hivyo, na miti. Wama khalaqa Allah, na vyote alivyoumba Mwenyezi Mungu, fi samawati wal ardhi, katika mbingu na nini na ardhi, vyote hivyo, la ayatin liqaumin yattaqun, zimo alama za mazingatio. Tunasema neno aya katika Qur'ani linakuja kwa maana karibu tatu au nne. Liko aya kwa maana ya aya ya Qur'an, na ndio tumelizoea hilo, wa idha badalna ayatan makana ayatin.
Wallahu a'lam bima yunazzilu qalu innama anta muftar. Tunapobadilisha aya mahala pa aya kuteremsha. Kwa hivyo aya hapa maana ndio hii aya Qur'an, lakini iko aya kwa maana muujiza. Hadhihi naqatullahi lakum fiha ayatan, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu kwenu, umo muujiza. Tisa ayatin mufassalatin, miujiza tisa iliyopambanuliwa aliyopewa Nabii Musa ila Firauna wa malaihi. Kwa hivyo aya inakuja kwa maana muujiza, inakuja aya kwa maana huu mstari wa aya ya Qur'ani, inakuja aya kwa maana muujiza, lakini inaweza kuja aya kwa maana ya geographical phenomena, yani tukio tu la kijiografia. Kasema waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Kwa hivyo tumeufanya usiku na mchana kuwa ni alama mbili za kijiografia. Ndio hizi tunazungumza hapa, katika kuwepo tofauti yake ipo alama ya mazingatio. Kwa hivyo aya inaweza kuja muujiza, aya inaweza kuja ni tukio la kijiografia tu linalokwenda. Ndo hapa la ayati zimo alama, yani matukio haya ya kijiografia yanakuwa ni alama kwa watu, lakini liqaumin, kwa watu wanaofanya kitu gani? Yattaqun, wanajiepusha na dhambi, wanajiepusha na madhara, wanaokinga nafsi zao zisiende motoni, wasiadhibiwe na Mwenyezi Mungu. Ndio takwa. Sasa tunaita wacha Mungu kwa watu wacha Mungu, lakini asili ya takwa manake ni kujikinga. Qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na watu wenu zisiingie motoni. Waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya nini? Ya moto. Kwa hivyo takwa inatokana na waqa yaqiqi, ikija kwenye wazni wa ittaqa yattaqi, ittaqi fahuwa taqwa, ndio kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wacha Mungu wanaojikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu, basi wanapata mazingatio katika kuwepo usiku na mchana na mambo mengine yaliyomo katika mbingu na nini ardhi, yaliyoumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na hapa ndo tuna kile kitu kinaitwa ibada ya kutafakari. Waislamu tunaisahau ibada ya kutafakari, yani kukaa ukatafakari juu ya maumbile tu ukapata kitu cha kujifunza katika mambo yale, nayo ni sehemu ya ibada, ndio chakula cha akili, kutafakari, kuangalia mambo yanapokwenda. Siku moja nilimwambia mtu mmoja, umewahi kufanya tafakuri katika kitu kinaitwa yungi yungi? Yungi yungi ni aina ya miti inayoota kwenye mito au ziwa au hata kwenye mabwawa. Mizizi haijagusa chini, unaning'inia kwenye maji. Na kule kwenye mito, kama upepo utavuma kwenda upande kule, yanakwenda upande ule kule. Ukivuma kuja huku, yanakuja upande huu. Kwenye kisima yanaweza kuhama, wakati mwingine kakaa huku, wakati mwingine kakaa huku. Linaitwa yungi yungi. Hasa Mwenyezi Mungu kakuonesha kuwa anaweza akatengeneza miti ikawa inaning'inia ndani ya maji na ikaishi kwa muda aliopanga iishi. Sisi tushazoea miti iwe imejikita, imejishindilia kwenye ardhi, lakini pale Mwenyezi Mungu katufundisha kitu, wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila jambo la kuumba ni mjuzi, kila uumbaji anajua, anaweza kaleta namna kwa namna. Kwa hivyo kutafakari, unapata elimu ya moja kwa moja kwa kutumia akili yako kuyaangalia maumbile na vitu vilivyomo. Basi la ayati liqaumin yattaquna, vile vile imo aya kwa watu ambao wanamcha Mungu, wanajiepusha na dhambi, watapata kitu cha kujifunza katika hayo. Na kwa hivyo tukumbushane ibada ya kutafakari tuifanye, nayo imo. Niliwahi kusema mtu mmoja alifanya tafakuri moja akanisaidia sana, akanambia mimi tafakari, kwa nini pua iko karibu na mdomo? Kwa nini pua ikae hapa karibu na mdomo? Mimi sikuwahi kutafakari juu ya jambo hilo. Akanambia kwa sababu chukulia umeletewa chakula kimeoza na pua iko kisogoni, unafanyaje? Unuse kwanza, halafu ndio ulete wapi? Mdomoni. Mko hoteli, kila mmoja kaletewa sahani yake, nyote mnapeleka kisogoni, mkizigonganisha huku huoni kikimwagika.
Lakini pua kaiweka karibu na mdomo. Ukisogeza mdomo wako utaka kula, pua itakwambia unaisikia harufu hiyo? Tahadhari, huenda kimeoza hicho. Pua ishakwambia, kwa hivyo unaachana nacho. Kwa pua kukaa na mdomo, manake pua kuusaidia nini mdomo katika kazi zake nini, si mpaka utafakari. Nikanambia kwa nini masikio yamekuwa mawili hayajawa kama saitimira ya baskeli? Maana kuna watu sisi kwenye baskeli wanafunga saitimira moja tu. Sasa ingekuwa sikio lako ni moja tu, anayesema yuko huku Sheikh Salum, wewe unaanza kuzunguka, unasemaje? Ingekuwa shida, lakini una mawili. Akisema mtu huku unaambia eh, akisema huku unamwambia eh. Kwa hivyo ndo zile saitimira kama zilivyokuwa saitimira mbili zile za gari. Kwa hivyo la huku unalitazamia huku na la huku unalitazamia huku. Ndio maana masikio yamekuwa mangapi? Mawili, na amekaa pembeni. Lingekaa hapa tena ingekuwa kama ile tochi ya mwindaji au tochi ya mchimba madini. Kasikia kitu kimeanguka, anazunguka, kiko wapi? Kile kile kile, itakuwa tabu. Lakini eneo hili lote kiutawala limepewa sikio lake la kulia, na eneo hili lote kiutawala limepewa sikio lake la nini? La kushoto. Kwa kutafakari ni jambo ambalo tusilitupe, lina msaada mkubwa mkubwa sana. Nimegusa tu, lakini kama tunataka kuzungumzia umuhimu wa kutafakari, mada yake peke yake si ndogo, kubwa sana. Meno yalivyowekwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini? Macho kwa nini yamekaa hivyo? Na kwa nini macho kila wakati yanakuwa na maji? Kwa nini ulimi kila wakati unakuwa na maji, hauwi mkavu? Zote ni hekima hizo maalum. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na tunapowaonjesha watu rehma. Mwenyezi Mungu anatumia neno kuonjesha. Wa idha adhaqna an-nasa, na tunapowaonjesha watu rahmatan, rehma. Sababu nichukua msahafu, nyanyuka uchukue msahafu. Nimeruka eh? Hamna neno. Nimeruka mstari karatasi nzima bwana. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, si ndio? Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi. Innal ladhina, hakika wale ambao la yarjuna, hawatarajii liqa'ana, kukutana na sisi. Yani wao hawaamini kama iko siku watarudi kwa Mwenyezi Mungu, waulizwe kule duniani mlikwenda kufanya nini? Tulikutumeni duniani mliyafanya nini? Mlifanya nini? Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa anasema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, muradi ni watu ambao hawaamini kama kuna akhira, kuna kufufuliwa na kama Mungu atakuuliza, ambao ni ukafiri mkubwa sana, kwa sababu katika nguzo sita za imani wa bil akhirati, lazima uamini, kuamini siku ya nini, wa bil yaumil akhir, na siku ya mwisho. Wao hawaiamini siku ya mwisho, la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi. Anasema Mwenyezi Mungu, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, waradu, na wameridhia bil hayati dunia, wameridhia na maisha dunia, wanaona dunia ndo hapa pampata mpataye mkosa ujingawe, tumefika, hakuna namna nyingine yote ya akhira, basi dunia ndo hii hii tu, wama yuhlikuna illa dahru. Hawaamini akhira. Na hapa ndo unapoona umuhimu sana wa kuamini akhira. Ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu duniani haki haina uhakika sana kutendeka. Mtu anaweza kufika mpaka mahakama kuu, mahakama sio ya rufaa, mahakama nini, na asipate haki yake mpaka akafa. Atamaliza nani kesi hiyo? Unaona kazi. Kwa hivyo kuamini akhira ni jambo muhimu sana katika kuituliza nafsi, kuwa nisipopata haki yangu duniani akhira haitopotea. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi. Halafu waradhu bil hayati dunya, na wakaridhika na maisha dunia. Wao wanaona ndio hapa hapa tukimaliza basi hakuna kitu chingine chochote, hawaamini akhira manake. Halafu watmaannu biha, na wakajenga matumaini na maisha ya dunia tu, Wao expectation zao, hopes zao zote mafanikio ya dunia tu, wanatarajia nitapata hili, alafu itakuwa hili, alafu itakuwa hili. Hatizami kama iko siku nitakufa, nitakwenda kuhojiwa kwa haya mambo. Na hawa ndo wale wanaokuwa manyang'au, nyakua nyakua, chochote anafanya yeye kwa sababu anaona upeo wake wote ni dunia tu, hajui baada ya hapa kuna kitu kingine. Kwa hivyo ukimwambia dhulma haifai, atakwambia ujanja tu, ujanja kupata. Ukamwambia uongo haufai, atakwambia ujanja tu. Kila kitu ujanja ujanja, kwa sababu haamini, hatarajii kwamba iko siku atakutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Waradhu, na wameridhika bila hayati dunia, na maisha nini ya dunia. Si hatusemi dunia ijengwe mbaya, kwa sababu tunasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Walladhina hum, bado anaendelea kuwataja sifa zao, na wale ambao hum wao an ayatina ghafiluna, kuhusu zile alama zetu tulizoziweka wameghafilika. Ukiitafsiri aya kwa maana hizi aya za Qur'an, lakini kwa mtiririko kule ni zile ayati tulizozizungumza kule nyuma, na ndio bora zaidi ile ya tafakuri ile. An ayatina, alama zetu tulizoziweka wameghafilika. Wanaona tofauti ya usiku na mchana, lakini hawajui kwamba yuko anayeiendesha. Lakini wao wakirudi majumbani mwao tu mchana taa zimewashwa, wanauliza nani kawasha taa mchana huu? Na usiku wakikuta zimezimwa, vipi umeme umekwisha? Wanaona iko sababu kumbe ya kuingia mwangaza na kiza. Sasa hichi kiza na mwangaza vya dunia hivi anaviingiza nani? Punda nyinyi hamfikiri. Mbona nyinyi kwenye majumba yenu hamkubali kwamba mwangaza na kiza vinaingia na kutoka vyenyewe? Siku hizi kuna taa za maendeleo makubwa, ukifika unapiga makofi tu pa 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 zinawaka, na ukipiga makofi pa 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 zinazimika. Lakini lazima aingie mtu wa kuziwasha na kuzizima, japo kwa njia hiyo ya kupiga makofi. Sasa tena huu usiku na mchana wa kuwa kuna mwangaza na kiza, basi vije vyenyewe tu, hakuna mwashaji na mzimaji wala utaratibu. Pumbavu yenu. Lazima tutumie kutafakari, na ukitumia kutafakari ndio unaweza kuzungumza kwa hoja hata kwa mtu ambaye hana imani yako wala hana imani ya dini yoyote, unaweza kuzungumza naye kwa njia ya kutafakari. Faida ya kutafakari, unainoa akili kihoja, na mpaka anafika mahala mtu akuuliza, hii ulifikiria nini jawabu hili? Papo kwa papo, akiwasha unamwasha. Kumbe wewe ulifanya kutafakari muda mrefu ukapata majibu ya maswali ambayo yanakitesa kichwa chake. Wanazuoni wanahimizwa sana kufanya hii ya kutafakari, na Waislamu kwa ujumla tufanye kazi ya kutafakari. Basi walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao zile alama zetu wanaghafilika nazo. Ulaika, aya hizi mbili kama vile zinaungana kusema kitu kimoja, japokuwa ni aya mbili tofauti, lakini bado zinasema yale yale yale, kwa sababu yule kule ni ismu inna, hajamaliza habari yake. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Wote wanaunganishwa kwenye jambo moja tu. Hakika wale wasiotarajia kukutana na sisi wakaridhika na maisha ya dunia, wakajenga matumaini tamaa zao zote kwenye maisha hayo, na wale ambao zile alama zetu tulizoziweka za kutafakari wanaghafilika nazo, wote hao nini? Ulaika mawahumun nar, hao makimbilio yao ni moto. Makimbilio, mawa ni kambi ya wakimbizi, refugees camp ndio mawa. Kwa hivyo wao wanakimbilia kwenye moto. Zile juhudi zao na kuridhika na maisha ya dunia, kumbe ndio juhudi za kukimbilia moto. Makimbilio yao wapi? Moto. Mbio zao zote kumbe wanakimbilia motoni, kwa sababu kwanza hawatarajii kukutana na Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo watajiamini kufanya lolote duniani. Hawataulizwa, wanaona wao uhai waliopewa. Wakati Mtume salam kasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba, an umrihi fima afnahu, umri wake kaumalizia wapi?
Utaulizwa. Sasa wao hawatarajii kukutana na Mwenyezi Mungu, hawatarajii maswali, hawajui kama kutakuwa na mtihani, kuna kujibu questionnaire, hawana habari. Halafu waradhu bil hayati dunia, wakaridhia maisha ya dunia pale walipopata, wakasema juhudi zote, nguvu zote, kila kitu tumalize humo humo. Kwa hivyo kwake ibada haina nafasi, dhikri haina nafasi, kusoma Qur'ani hakuna nafasi, kusikiliza mawaidha hakuna nafasi, jambo lote la kheri halina nafasi. Isitoshe watmaanu biha, wakajengea matumaini kwamba nitakuwa na hili, nitakuwa na hili. Muda wote yeye ana future plan, lakini ya dunia. Hana future plan after death, baada ya kufa hana mpango baadaye, baada ya kufa ataishi vipi? Hana mpango baadaye katika haya maisha, uzeeni atakwenda vipi? Basi baada ya kufa hafikiri kama kuna maisha mengine. Hatari. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao hizi alama zetu zilizoweka za kutafakari wameghafilika nazo, wanaona mambo duniani yanakuwa tu wenyewe kwa wenyewe, mfanyaji hayupo, aliyeyapanga hayupo, mwenye uwezo wa kuingilia akayabadilisha hayupo, wawamo tu. Basi ulaika mawahumun naru, hao makimbilio yao ni wapi? Juhudi zao zote hizo wanaukimbilia moto. Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Bau sababia, bima, kwa yale ambayo kanu walikuwa huku duniani au wamekuwa huku duniani muda wote, yaksibuna, wanayachuma. Kasema yaksibuna, wanayachuma, manake they earn, wanafanya bidii hasa ya kuyatafuta kwa uchumi, wanayachuma. Waswahili wametumia neno kuchuma kama vile kuvuna, kupick, harvest. Manake pale ndo unaona kitu kizuri wewe unajiletea, ndio kasaba yaksibu. Tunatafsiri hivyo sisi, wanaoyachuma, wanaoyavuna kwa juhudi zao wenyewe. Kwa hivyo pia hapa inaonekana wazi sababu ya wao kuingia motoni, hiyo bau sababia ni kwa kile ambacho walikuwa kiichuma wenyewe duniani. Ndio maana Ibilisi kule atasema fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima sharaktumuni min qablu. Ibilisi atasema bwana, msilaumu mimi. Shetani ndio Ibilisi kwa pale. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu. Kipande nilichokitaka hapa, msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe, kwa sababu ulikuwa uamuzi wenu mwenyewe. It was your own decision. Asitoe kisingizio mtu kwamba Ibilisi shetani, hiyo ni challenge. Kwani huyo huyo Ibilisi kakwambia mangapi, mbona hujayafanya? Mbona kakwambia kuwa baradhuli umekataa? Huyo Ibilisi mbona kuna mambo umemkatalia? Tena hayo ulomkubalia unamsingizia kubilisi kanishinda. Huku mbona ulimshinda wewe, mengine ulikataa. Yako ulomshinda na yako uliokushinda. Kwa hivyo ni yule yule ungeweza kumshinda kama ulivyomshinda kwenye mengine. Si kisingizio hata siku moja. Ndio maana itasema fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum. Mimi sikuwa na mamlaka yote ila da'utukum, likushawishini tu, fastajabtum li, mkaniitikia kwa ushawishi. Ndio yale ya kusema umemfumania mkeo, alafu sema sasa nifanyeje mume wangu na mimi nimetongozwa. Ala, kwani ukitongozwa lazima ukubali? Na kulaumu wewe uliokubali. Sasa Ibilisi kazi yake kututongoza, si tunakubali wenyewe, alafu tutamrushiaje sasa sisi lawama? Ningesema mengi lakini tena pana mwanangu hapa leo, itabidi nivumilie kidogo. Kapiga joho jekundu huyo mwanangu mwenyewe, nimemlea mwenyewe, nimemfundisha mwenyewe. Haya bwana, tumefahamiana eh? Halafu kama ilivyo kawaida ya Qur'an, Inaweza ikataja jambo la watu wabaya, halafu ikaja ikataja jambo la watu wema, na inaweza kutaja jambo la watu wema halafu ikataja jambo la watu wabaya, na ndio mara nyingi, si mara zote, lakini mara nyingi. Na ikiwa madhumuni ni kuwataja wabaya na mambo yao, basi itarefusha zaidi kwa wale wabaya, halafu kwa wale wema itagusa tu. Na ikiwa madhumuni ni kutaja watu wema zaidi, basi itarefusha kwa wale wema na mambo yao, halafu wabaya itagusa tu. Na kuna wakati inakwenda kote kote katika namna ya usawa. Hapa baada ya kutaja yale watu wabaya, Mwenyezi Mungu anakuja kusema innal ladhina amanu wa amilu salihati. Msije mkawa pessimistics, wazungu wanasema katika mambo ya sociology na psychology. Mtu akiwa inakuwa kuna kitu kinaitwa pessimism philosophy, falsafa ile ya kukereka tu na kukata tamaa tu na kuona kwamba mambo ni mabaya tu muda wote, nongwa. Sasa Mwenyezi Mungu akiwa kila wakati anazungumzia habari za moto tu na watu wabaya tu, mwisho tusema basi kwa Mungu hakuna mwema. Mnakwenda kwenye kitu kinaitwa pessimism philosophy katika mambo ya sociology na psychology, unaisoma hiyo. Na ikiwa unapata mambo ya watu wema tu na mazuri tu unapata tamaa, inaitwa optimism. Unakuwa optimistic, yani mtu wa matumaini tu kila wakati. Sasa katika malezi ya kweli unawekewa matumaini, lakini na kitisho unawekewa, ehe, hii ukifanya utakwenda huku, lakini ukiharibu utakwenda huku. Upate kuona yote usukume pedal zote mbili za baskeli ili mambo yende mbele. Upande mmoja uogope na upande mmoja uwe na matumaini. Na hata sisi mashehe tuko hivyo. Kuna baadhi ya mashehe wako more pessimistic, yani wao ni wakutisha tu kila siku, yeye ni hasira na ukali tu, kipovu cha mdomo kinamtoka muda wote. Ndo nature yake pengine, na yeye mwenyewe ndo alivyo hulka yake, lakini ndo kaelemea huko mawaidha yake. Na kuna watu wasikilizaji, na kama hajapata shekhe wa hivyo, anaona bado sijapewa mawaidha, mimi nataka kutishwa tishwa, vishindo vishindo, anazidi upande mmoja. Akizidi upande huo, basi mpaka akizungumza pepo ataizungumza kwa hasira. Huko peponi kuna mahurul aini, sio wakavirondo wanuka mikojo wenu wa duniani hawa. Anaizungumza pepo bado mkali, mpaka umwagie maji ya baridi. Poa, hapo unazungumza pepo shekhe, hatutaki vitisho. Alafu na kuna mwingine ni optimistic naye, so optimistic, yani wa matumaini tu. Akipita kwenye aya za motoni anapita haraka haraka, lakini akipita kwenye aya za pepo anafafanua sana, kazidi upande huo. Na hata ikihusu kutaja mambo ya motoni au ya vitisho, basi anakuja kwa vitu vya kejeli kejeli, basi kaburini kuna shujaa al-aqra huyo, si mchezo, akikugonga hapa mpaka kwenye ujayo, ai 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 ai, unaona, baada pakuwa mkali tena bado anabaki si mkali. Lakini ile wakati mwingine inatokana na athari ya maisha ya mtu na tabia zake. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kubalance kwa maeneo yake. Wengine wazuri kwenye hili, wengine wazuri kwenye hili, wengine zaidi kufafanua na jitahidi kubalance huku na huku na huku. Sasa ameileta Mwenyezi Mungu balance kusema hivi, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale walioamini na kutenda vitendo vyema au vitendo vyenye maslahi, vina maslahi kwao na kwa jamii, sio vile vya kubaguana vya kuumizana, ndo salihati, vinavyofaa vinawafaa wao na vinawafaa wenzao. Akawa mkweli, akawa mtu wa kusaidia watu, akawa mtu wa kutoa nasaha na ushauri. Amanu, la kwanza kaamini, alafu pili amilu salihati, akawa ni mti wenye matunda, sio jiti la porini. Yani imani ikazaa matunda. Ndio anasema imani bila vitendo vyema ni sawa na mti usiokuwa na matunda au usiokuwa na faida yoyote. Kwa hivyo imani yake ikazaa vitendo vyema. Innal ladhina amanu wa amilu, kwa zile imani za madai tu, mimi Muislamu lakini huna lolote jema unaolifanya, sio inayozungumzwa hapa. Lazima iwe mwema, Muislamu na imani na ni mwema. Innal ladhina, hakika wale walioamini, amanu wa amilu salihati, basi yahdihim rabbuhum biimanihim, huwaongoza Mola wao kwa imani yao. Ile yahdihim fi'lu mudhari lilistimrari, continuous present tense, au unaweza ukaipeleka kwenye habitual, Kwamba huwaongoza muda wote, habit kwamba Mwenyezi Mungu anawaongoza kwa sababu wameamini na kutenda mema, ule mwongozo unakuja muda wote. Lakini kasema anawaongoza biimanihim, kwa ile imani yao ndo mwenge unaowasaidia. Ile imani ndo inowapa ule mwongozo. Na kwa hivyo ukiachia ikaanguka imani, na mwongozo umefanyaje? Umepotea. Na ukipambana imani yako ikaja juu ikanawiri, mwongozo umefanyaje? Umenyooka. Yahdihim biimanihim. Tumefahamiana? Kwa hivyo imani peke yake ni mwenge au tochi inayokumulikia penye kiza, ile imani. Na ndio maana wakati mwingine watu wa tablighi wanakuwa na maneno, wanasema hebu toka kidogo siku tatu hivi, ukafanye tajdidul imani. Hata haya kwenda kwenye mawaidha, kusikiliza mawaidha ni kuipa nguvu, unaipalilia ile imani, unaipa virutubisho, unaipa fertilizers, inakuja zake juu. Sasa imani ina tabia ya kupanda na kushuka, yazidu wayankusu. Qurani imezungumzia ziada, lakini penye ziada na upungufu haukosekani. Ikiwa tunasema maji yanajaa, inaitwa high tide, na lazima kutakuwa na upungufu, yanapungua, inaitwa low tide. Kwa hivyo sea has behavior of high tide and low tide. Bahari ina tabia ya kujaa na kukupwa, na imani also belief has such character. Imani ina aina hiyo hiyo ya tabia ya kwamba wakati mwingine inapanda na wakati mwingine inafanyaje? Inashuka. Na wewe mwenyewe jipime. Kwa mfano hivi sisi watu wa madarasa, mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyokuwa, baada ya asiri umeingia kwenye darsa, umepigwa darsa vizuri mpaka 11 na nusu, 12 kasorobo, unatoka unakwenda nyumbani, unahakikisha vitu vyako vimekaa sawa sawa. Mara adhana magharibi umefungua kinywa, umeswali magharibi, umerudi nyumbani, umekula futari, mara time za kwenda msikitini zimefika, umejiandaa, umekwenda kuswali isha, umeswali na tarawih, mpaka pale unaiona umekaa katika mazingira fulani, burudani ya kidini hivi, safi kabisa. Sasa tena ikiwa usiku umekaa tena unacheza makera, mnacheza mabao, mara mnatazama filamu, mara mna nini, mnaanza kutukanana, unaiona sasa inafanyaje? Inashuka. Kama unakwenda kulala alafu unasubiri kusali sala za usiku tahajjud, unaiona imepanda. Unasali alfajiri, unasinzia kidogo, asubuhi unaona umetoka, umekoga, umekwenda kwenye shughuli zako, tena imekuja dhuhuri, umeswali, unaiona ile inakuja zake juu. Mwenyewe una thermometer, una kipima joto cha imani yako wewe mwenyewe unajijua kama leo niko hivi, leo niko hivi. Tumefahamiana? Basi yahdihimullahu biimanihim, anawaongoza Mola wao kwa imani yao. Halafu mbele anasema tajri min tahtihimul anharu, hutembea chini yao mito, fi jannati naim, katika pepo za neema. Itatembea chini yao mito katika pepo za nini? Za neema. Tuliwahi kuisema hii, leo tunaikumbusha kwamba peponi nyumba zake zitakuwa nyumba za miguu. Kwa zile daraja za watu, nyumba zake zitakuwa nyumba za miguu, mbali maeneo mengine ya kwenda kupumzika. Sisi hapa tunayo mifano, nyumba za miguu ni nyumba za Mjerumani, zetu ziko kwa juni pale, majumba ya Mjeru yale. Lakini huu msikiti kwa mfano, chukua hizi nguzo hapa, nyumba inaanzia hapo, haianzii hapa chini. Hizi nguzo zimekamata, alafu nyumba inaanzia hapo. Sasa hivi wameanzisha watu wengine underground parking ya magari. Kwa vile nyumba inaanzia juu, chini kuna nini? Kuna parking ya magari. Sasa nyumba za peponi zitakuwa mfano zina kitu kama hicho. Kwa hiyo kule kuna ngazi unapanda pale ndio unaanzia kuingia nyumbani kwako. Huko chini inapita mito ya kila aina ya maji. Kila mmoja na njia yake. Mengine si maji tu, mengine yatakuwa na asali, mengine na tangawizi, mengine nini, kuna zanjabila, kuna maziwa ghairi asi nini yasiyo chacha. Mathalul jannati allati uida almuttaqun fiha anharun, imetajwa aina ya mito mbali mbali mbali. Sasa wewe kazi yako tena kwenye ngazi yako unachota tu mto unaotaka. Na wakati mwingine wanasema wanaotuelezea katika mambo ya hadithi, unaunyoshia kidole tu, hey, vipi nataka maziwa, yanakuja yanaruka yenyewe kama fortune. Shuu, kama imerushwa na mpira hivi. Unakinga au unakunywa kwa mdomo, basi imetosheka, rudi. Wewe asali njoo. Vitamu vitupu, njoo tangawizi kidogo. Ai, inakuja. Sasa mdomo ushanilete maji matamu ya kawaida tu, nataka kusukutua sasa. Yanakuja zake hivi. Raha tupu.
Fi jannati naim, katika pepo za neema. Pepo za nini? Za neema, ambayo duniani kote mwanadamu alikuwa ana dream to such life, alikuwa anaota tu aina hiyo ya maisha. It was just an ambition, ilikuwa ni kama tamanio tu katika hii dunia. It's not a real thing, si kitu cha sawasawa cha hali halisi. Lakini huko peponi sasa tunasema fa hiya alhayawan wa inal akhirata la hiya alhayawan, na hakika akhira hayo ndio maisha, maisha plasi, maisha ya kweli. Anaingia peponi kaukata, kauchinja. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Fi jannati naim, katika pepo za nini hizo? Pepo za neema. Mwenyezi Mungu anaziita jannati naim, pepo za neema. Da'wahum fiha, wito wao au maombi yao humo ndani. Yani kama hivi duniani sisi tuna zile wanaita kauli mbiu, kauli mbiu kama vile slogan, kwa sababu vile vipi mambo oya hey, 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 wawa safi poa nini Kule kwao itakuwa da'wahum fiha subhanaka Allahumma subhanaka Allahumma subhanaka Allahumma subhanaka Allahumma. Hiyo ndo slogan, ndio kauli mbiu. Subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako ewe Allah, hakuna mwingine aliyetakata kuliko wewe, wote wana kasoro. Subhanaka Allahumma. Atyabu tasbihi, tasbihi nzuri sana. Ndio maana Mtume sallam anazisunia zile subhanallah subhanallah subhanallah, Akatuwekea humu kwenye marukuu subhana rabbiyal azimi, na kule kwenye sujudu subhana rabbiyal ala, na riwaya nyingine zinaongeza wa bihamdihi. Kwa sababu kaziweka Mtume sallam hizi, ndio maana zinakuwa sunna. Unaweza kwenda hivi patupu tu Allahu akbar, ukapata 80 basi, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, sala imesihi. Hakuna anasema kama hujasema subhana rabbil ala subhana rabbil azim sala yako batil. Lakini kitakachokuweka pale nini? Ukisema zile angalau mara tatu unapata cha kukuweka. Si wewe unaona watu wa mazoezi wanasema 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1. Kwa nini wanasema wafanye tu ba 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 ba? Kwa sababu kile cha kumchangamsha na kumweka pale ni kitu kama vile subhana rabbil azim, ile subhana rabbil ala vya kukuweka pale. Na ndio maana katika sunna utakwenda 9, utakwenda 7, utakwenda 11, utakwenda mpaka 33. Ikiwa unasali peke yako na sala ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu tatawanu, unakwenda zaidi. Sasa hiyo ndio itakayokuwa kauli mbiu yao, subhanaka allahumma. Tumefahamiana? Hiyo ndio itakuwa kauli mbiu ya watu wa peponi. Wito wao huo utakuwa subhanaka allahumma, ndio watakaposema. Hatari, dawahum fiha subhanaka allahumma, wito wao humo peponi, tasbihi yao itakuwa subhanaka allahumma. Wa tahiyatuhum, na maamkizi yao, fiha, ndani ya hiyo pepo itakuwa salam, ndio ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahiyatu ahli aljanna, maamkizi ya watu peponi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaileta tena kwa tutoleane salamu, afshu salama, enezeni sana salamu. Wa at'imu ta'ama, na lisheni watu vyakula waliokuwa na shida. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na salini usiku peke yenu wakiwa wengine wamelala. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mtaingia pepo ya Mola wenu kwa amani. Hadithi anaifundisha Sheikh Muhammad Fallata kwenye membar, na mimi namtumbulia macho ndani ya msikiti wa Madina, na ndio khutba ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alitoa khutba hiyo, ayuha nas afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil-laili wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Na mimi nimetabarak nayo kwa mara ya kwanza kuipokea, kuisikiliza ikisomwa nikiwa ndani ya msikiti wa Madina. Kwa mara ya kwanza naingia msikiti wa Madina na hadithi inafundishwa ni Sheikh Muhammad al-Fallata kwenye membar. Nilishukuru Mungu sana. Twendeni.
Watahiyatuhum fiha salam, na maamkizi yao humo yatakuwa nini? Amani. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa wito wao watasema anilhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote ni za Mola wa vilimwengu vyote. Yani wakimaliza, kama umekaa kwenye kikao na nini, wasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wakimaliza jambo lolote lile, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo subhanaka allahumma, ndio maana inakuja tena katika vikao, mnasema subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Tumefahamiana? Hizi tasbihi nyingine hizi na nyiradi nyingine zina asili katika Qur'an, halafu zimekuja kukuzwa kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alhamdulillah imo mpaka peponi, alhamdulillah imo mpaka peponi, na salamu iko mpaka wapi? Mpaka peponi. Baada ya hayo Mwenyezi Mungu anasema, na hapa pana hilo loto linaloonyesha ni robo ya juzuu hiyo. Katika zile juzuu 30, kila juzuu ukigawa mara 4 ndio unapata penye kila alama hii ni robo moja ya juzuu. Kwa hivyo ni robo ya juzuu hiyo. Na wale ambao wanaswali kwa juzuu moja kwa raka 4, yani kila ikifika hapo ndio sasa anarukuu. Alafu anakuja kukamata na pande na kwenda, ikifika doto kama hilo anarukuu tena. Kwa juzuu moja anapiga raka ngapi? Raka 4. Wale ambao juzuu moja raka 8 anatafuta nusu ya hili. Kwa hivyo hili linakuwa ni kwa raka 2. Nusu anapiga alafu anamalizia hili, inakuwa ni raka ya pili hapo. Akipiga tena nusu linakuwa raka ya tatu. Akipiga tena likifika kwenye doto kama hili inakuwa ngapi? Ya 4. Hivyo anazipata 8 kwa juzuu moja. Na huu ndio wastani mzuri. Juzuu moja isalishe raka ngapi? 8. Na kuna wale ambao wanakwenda kwa juzuu moja raka 20, iko mpaka leo bado juzuu moja raka 20. Inakuwa almost ukurasa mmoja tu katika kila raka. Anasema Mwenyezi Mungu walau yuajjilu Allahu linnasi sharra istijalahum bil khairi laqudhiya ilayhim ajaluhum. Tumesema kwenye darsa zilizopita na leo tunakumbusha tena, na wanawake pia nimewakumbusha leo, imetokea kwenye somo lao. Kuna lau na laula katika lugha ya Kiarabu. Kuna lau na laula. Lau inaitwa harfu mtina'in limtina'in, ni herufi ya kukosekana kwa kukosekana. Ile lau, lile la mwanzo na lile la pili, yote yanakuwa hayajawa, ndio wanaita harfu mtina'in limtina'in. Inakuwa kama ile if ya Kiingereza. Nasema au Kiswahili wakati mwingine nasema kama, tunatumia wakati mwingine kama. Lau chai hii ingekuwa na sukari ingekuwa tamu. Ina maana chai hii haina sukari, na kwa hivyo chai hii si nini? Si tamu. Kwa hivyo yote mawili yamekosekana. Kuwepo sukari kwenye chai hakujapatikana, na utamu kwenye chai haujapatikana. Na wewe unasikitika kusema ningekuwa na pesa, nimeona kuku wanauzwa bei rahisi, ningekuwa na pesa ningenunua. Ina maana pesa huna na kuku hujanunua. Yote mawili yamefanyaje? Yamekosekana kwenye lau. Tofauti na laula, kwenye laula moja linapatikana, moja linakosekana. Kama watapokosema wale makafiri kule motoni kuambia wale waliowapotosha, laula antum lakunna mu'minin, isingekuwa nyinyi sisi tungekuwa waumini tukaenda peponi. Washenzi wakubonye. Laula antum, isingekuwa nyinyi sisi tungekwenda, lakini nyinyi mmekuwepo, sisi hatukwenda. La kwanza limepatikana, la pili limekosekana. Kuwepo kwenu imekuwa kikwazo cha sisi kwenda wapi? Peponi. Lakini na wale watawajibu, watasema na nyinyi ujinga wenu, kwani tulikutieni sisi kamba, si mlikuja wenyewe mkatusikiliza. Itakuwa lawama tu. Inna dhalika la haqqun takhasumu ahli nari, hiyo ni haki tu watu motoni kugombana basi, lakini haiwasaidii chochote, ndio ushaingia motoni hawatoki kwa ugomvi wao. Sasa ile laula inakuwa moja limepatikana, moja limekosekana, lakini lau yamekosekana yote. Sasa hebu tuyatizame haya yaliyokuja kwenye lau hapa. Walau yuajilu Allahu linnasi, na kama angewaharakishia Mwenyezi Mungu watu sharra shari, ikawa ukimuuzi Mwenyezi Mungu, ukimkosea Mwenyezi Mungu, hapo hapo kitu kinakukamata.
Ingekuwa kafanya hivyo, manake hajafanya hivyo. Manake ukizini tu chuma kinanywea, unakuwa na vitovu viwili, kimoja juu kimoja chini, watu wangeshika adabu zao. Ukiiba tu mkono unakatika wenyewe vya. Hii dunia ingekuwa katika sura nyingine kabisa. Maanake unaiona pochi inadondoka, ingekuwa kama maka. Maka ikidondoka pochi unamwita mgambo ya shorti, unamuonesha kwa kidole kwa kidole unaogopa pochi na unaona sasa imetuna ina madola ile, lakini we hapa Maka ndugu yangu mara kiganja kimeondoka na kuja kuna diwa mwizi hapa, iwe balaa na nini na mambo. Kwa hivyo zinakuja zile taratibu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu anawafanyia haraka watu kuwaletea shari, hii dunia ingekwenda pengine kabisa, lakini anawapa muda kidogo, kwa sababu atapata kutubia au atapata hivyo Tumefahamiana? Halafu anasema stijalahum bil khairi, kama kuharakisha kwao jambo la khairi, kwa takdiri kastijalihim bil khairi, kama wanapokuwa na haraka wao na jambo la khairi. Hii inajuzu kuifanya istijali hapa ni mafulu mutlaq, lakini litashbihi. Kwa wale ambao wamekwenda kwenye mlango wa tashbihi wanajua mafulu mutlaq inaweza kuwa tashbihi. Kwa hivyo takdiri yake kastijalihim bil khairi, kama kufanya haraka kwao katika jambo la kheri. Maanake hao watu mambo ya kheri wanayataka haraka wao. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia na mie ya shari nitakuleteni haraka, ingekuwaje? Sasa hivi tu litoke tangazo, bwana, hapo mje pana tajiri mmoja kaja anatubu kwa madhambi yake. Kwa hiyo wanapita kila penye darsa na kila mtu anampa shilingi 10,000 10,000. Umu sitabaki peke yangu au nitakuwa mimi ndo wa kwanza kutoka? Kwa sababu hii kheri kila mmoja anaitaka haraka, kila mmoja anaitaka haraka. Siku moja kuna mtu mmoja tulikuwa naye sisi kwenye mahala fulani, basi pana shughuli zinaitwa kaimati kwanza, watu wale, yeye kaka huko anaona zinachelewa, nani ni tajiri ana pesa, leta kaimati huko, leta kaimati hapa, kachukua tano. So mimi nikatoka nje nikamwambia, kaambia wewe bwana ni mtu una uwezo, unatembea na mapajero na nini, unababaika na vikaimati. Kaniambia hujui cha bure kitamu, sijanunua hizi cha bure kitamu. Unaona wanadamu wanavyopenda yale mambo mazuri mazuri. Hakuna mtu anafikia utajiri wa bilionea au trilionea hapo akasema basi sitaki tena faida maisha yangu yote, nimesifanya tena natumia tu. Umemsikia wapi? Kisha kuwa na matrilioni, ana maakaunti duniani, lakini hasemi basi kwa sababu pesa hizi zinaweza zikanilinda mpaka kufa, mie basi nafunga biashara, sifanyi chochote, kazi yangu kutumia tu. Wapi umemsikia mtu wa hivyo? Kwa hiyo binadamu ana haraka sana na mambo ya nini, ya kheri, mpaka imani iwivishe moyo wake sana. Sasa kama ingekuwa Mwenyezi Mungu naye ana haraka na mambo ya shari, ala, mmefanya hivi ngoja naleta kitu, mmefanya hivi ngoja naleta hivi, tungepona sisi? Ndio tunasema hii harfu mtinai limtinai, Mungu hakuyafanya yote. Lile la kuharakisha shari hakulifanya, basi hili la kuharakisha kheri nalo vile vile lisifanywe, lakini utaona huko mbele, kwa sababu walau yajilu Allahu linnasi, na kama angewaharakishia Mwenyezi Mungu watu sharra shari stijalahum, kama kufanya haraka kwao bil khairi, katika khairi, la qudhiya ilaihim ajaluhum, ungemalizwa kwao ukomo wao, wangemalizika wote, wasingebaki binadamu, dunia ingekuwa ishakwisha sasa hivi. La qudhiya ilaihim, ungemalizwa kwao ukomo wao, ule mwisho wao ungekuwa ushafikia. That could be their end, huo ndo ungeweza kuwa mwisho wao, wangemalizika. Umenifahamu? Kwa sababu naye angesema nyinyi mna haraka na mambo ya kheri, basi na mimi na mambo ya shari nafanya haraka hivyo hivyo. Inaita simu. Haya, mwenye kamera utakata kipande hichi au unakwenda live? Ha, unasinzia? Yuko singizini? Anasinzia? Haya bwana, yuko kwenye tafakuru fi malakuti samawati wal ardi. Haya, rabbana ma khalaqta hadha batil.
Basi la qudhiya ilayhim ajalum, ungemalizwa kwao ukomo wao, ingekuwa ndo mwisho wa dunia. Kwamba naye Mwenyezi Mungu kila la shari alifanyia haraka angetumaliza, kama tunavyofanyia haraka sisi mambo ya nini, ya kheri. Tutafakari hilo vizuri sana, hatari kweli kweli. Fanadharu dhalimina, basi tunawaacha madhalimu. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, basi tunawaacha wale ambao hawatarajii kukutana na sisi. Yamejirudia mambo haya ambayo tumeyasema kwenye aya ya juu hapo, innal ladhina la yarjuna liqa'ana. Fanadharu, basi tunawaacha alladhina la yarjuna liqa'ana, wale wasiotutarajia sisi, wasiotarajia kukutana na sisi, fi tughyanihim ya'mahun, katika uovu wao wanababaika. Tughyani ni uovu, tagha kuvuka mipaka, fa amma man tagha, kufurika. Inna lamma tagha almau, hakika sisi alipofurika maji zama za Nabii Nuhu, hamalnakum fil jariya, tulikubebeni katika kitu kidogo kinachotembea kijahazi, dhatu alwahin wa dusur, kwenye nyingine kasema kile cha mbao na misumari. Basi tena misumari yenyewe ya wakati ule ilikuwa kama hii miswaki ya jiti, sio misumari ya chuma, kama miswaki ya jiti, linaunganishwa bao na bao, panatoa tundu linaingizwa katikati. Ni kama unavotia vile unavotia mpini wa shoka, eh? So kuna kitu unakitia kama kibanzi pale katikati, hata kwenye jembe unatia, ndo dusuru zile, wala si misumari ya chuma. Hii kama unachonga kama miswaki ya jiti alafu unaingiza kwenye tundu, ndo vinashikana. Ilikuwa namna hiyo, lakini miti wanaotumia inakuwa migumu, mipingo minini. Basi tunawaacha fi tughyanihim, katika uovu wao, waasi wao, kupinduka mipaka. Yamahuna, wanababaika. Yamahuna, wanababaika, hawajui la kufanya. Ama kwa he ni kubabaika. Yamahun, wanababaika, hawajui pa kushika, hawajui pa kukamata. Halafu Mwenyezi Mungu anakuja sasa kutaja tabia sugu za binadamu anapokosa imani. Anasema wa idha massa al-insana dhurru, na linapomgusa binadamu dhara. Kasema massa, kumgusa, yani katumia neno hilo ili kusensitize kwamba linafika mpaka kwenye mwili wake lile dhara, au kwenye hisia zake, au kwenye saikolojia yake, ikiwa ni kupata hasara, ikiwa ni kuumwa, ikiwa ni kukataliwa, ikiwa ni kupoteza kitu, ikiwa nini. Wa idha massa al-insana dhurru, na linapomgusa mwanadamu nini? Dhara, dhuru lolote lile, basi daana, hutuomba sisi, lijambihi, ikiwa kalala, au qaidan, au kakaa kitako, au qaiman, au kasimama wima. Lijambihi manake kwa ubavu wake. Jambu ni huu ubavu. Sasa aghlabu mtu analalia nini? Ubavu. Kwa hivyo lijambihi, kwa ubavu wake, manake akiwa kalala, au qaidan, au kakaa kitako, au qaiman, au kasimama wima. Anatuonesha Mwenyezi Mungu kuwa mwanadamu akipata dhara, yeye hachagui mazingira gani anamuomba Mungu. Atamwomba Mungu kalala, atamwomba Mungu kakaa, atamwomba Mungu kasimama, ya Rabbi na tatizo, ya Rabbi na hivi, analalamika katika hali zote. Istawaba ahwal al-insani fil aya, kazimalizia hali za binadamu katika aya. Mabinadamu ama ukasimama, ukakaa, ukalala, itakavyokuwa. Maanake akichuchumaa ndo kakaa hivyo. Kukaa kuna mikao ya aina kwa, na kusimama kuna misimamo ya aina kwa aina, na kulala kuna milalo ya aina kwa. Kwa hivyo ina maana anatuomba akiwa kalala, anatuomba akiwa kakaa, na anatuomba akiwa kasimama, katika hali zote madhali limemkuta dhara. Na ndivyo alivyo binadamu kihulka, kama amekosa imani, yeye anamuomba Mungu wakati wa shida tu, na akiwa na shida ataomba katika hali zote. Atafika kwa mashehe, wengine watakwenda mpaka kwa waganga, atatoa sadaka za pipi kwa watoto wadogo, sijui atafanyaje, atakuja madarasa ya kina mama, atajipa kusaidia msikiti, atakwenda atafanya itikafu, atafunga, atafanya kila, mwingine mpaka Maka atafika, kwa sababu ana shida. Tena huyo angalau ana sehemu ya imani, yule usio na imani tena yeye ataishia kwa waganga na makafara ya nazi njia panda basi. Daana, hutuomba sisi, lijambihi, kwa ubavu wake akiwa kalala, Au qaidan, au kakaa, au qaiman, au kasimama. Hali zote hizo atakuwa kazi yake kumuomba nani? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma kashafna anhu dhurrahu, basi pale tulipomuondolea yeye lile dhara lake. Sasa baada ya kutuomba akashaondolewa lile linalomdhuru linalomkera, akashapata analolihitaji au likamuondokea linalomkera. Anakuwa vipi binadamu huyu aliyekosa imani ya sawa sawa? Mara hupita kaallam yad'una, kama kwamba hajatuomba, ila dhurrin, kwenye dhara masahu lilomgusa. Huenda zake akapita msikiti, sasa anauona kituo cha polisi. Mwanzo alipokuwa na shida alikuwa ananuka msala, anasali za fardhi, anasali za sunna mpaka za bidaa zote anasali. Akaambia kuna salatu istikhara haya, kuna salatu tasbihi haya, kuna sala ya mguu mmoja na kuku kwa pani haya, kuna chochote anachoambiwa anafanya. Atafunga za faradhi, za sunna mpaka za makuruhu, yeye anafunga tu. Atavaa chochote anachoambiwa, ikiwa kilemba, ikiwa kanzu, kwa kofia, na mwisho mpaka herizi na mivuje. Hata akaambiwa vaa shanga za kiuno kwa muda, atakuwa yuko tayari. So anataka, lakini akishapata, mara kaallam yad'una ila dhurri massa, huondoka kama kwamba hajatuomba kwa dhara lolote lilomgusa, kashasahau msikiti kwake kituo cha polisi, madrasa mahakama, mikusanyiko ya itikafu anaona ngoma ya msondo hendi. Kishafanikiwa. Hii ni hulka ya binadamu aliyekosa imani au imani yake haba. Anapokuwa na shida ndo anakimbilia, anapokuwa na raha. Kuna mwanamke mmoja alisema, mimi namuombea mume wangu asipandishwe cheo maisha kazini na mshahara wake uwe mdogo. Akaambiwa kwani? Nasema akiwa hana cheo na mshahara mdogo, nyumbani hatoki, anakaa na watoto, mapenzi. Akipandishwa cheo na mshahara mkubwa simuoni, masimu yanamchukua, vimada, vikundi na nini, hakai na watoto. Basi sisi kheri yetu mshahara mdogo na kukosa cheo. He, mpaka mke anaomba dua hii. Wewe balaa, hataki neema kwa sababu anajua neema ikija utamsahau. It's bad, mbaya. Kwa hivyo binadamu akikosa imani anakuwa mtu wa aina hiyo. Kadhalika namna hiyo, zuyina lilmusrifina, limepambwa jambo hili kwa wafanyaji fujo, makanu yaamaluna, yale waliokuwa wakiyatenda watu wanaofanya fujo. Musrifu, israfu ni fujo, ikiwa ya matumizi, ikiwa ya jambo lolote. Basi ndivyo lilivyopambwa jambo hili kwa kile wanachokifanya wao. Wanaona kizuri kile wanachokifanya sawa sawa, kwamba wakiwa na shida wao wanyenyekevu sana, wakipata yanalia mbwata watambe. Nani aliyelipamba? Zuyina mabni majhuli, ay zayyana lahumu shaitanu ma kanu ya'maluna, shetani kawapambia walione zuri hilo walolifanya, kuwa wao ni wajanja. Akiwa na shida ataita mashehe, atatoa sadaka kubwa, aombewe dua na nini. Akishapata, akipigwa simu, shehe gani huyo? Anauliza shehe gani? Bwana shehe fulani. Ah, mwambieni mzee kidogo kapumzika. Hawa bwana kwa kuomba hawa, hey, nimekwenda kuambia waniombee dua kidogo tu, tena sasa nishafanikiwa, kila mmoja analeta maombi yake, wana shida sana, mwambieni kapumzika bwana. Anakuoneni nyie kero sasa. Mmoja anasema sasa, shekhe, nakuita bwana uniombee dua, lakini unaambia chako kabisa, tukimalizana ndo tumemalizana, usije ukanifuata tena mimi, nikishafanikiwa niache. Hataki tena mahusiano. Wamo huo tu namna hiyo, wanakutambua wewe wakati ule wa shida tu, wakati wa raha wanakuona kero. Tumevamiana vizuri hapo. Kwa hivyo hii ni tabia anahitaji Mwenyezi Mungu katika binadamu.
Shetani kawapambia waone wanafanya vizuri, wao ndio wajanja, wamewahi, watoto wa mjini. Lisha inaingia saa ngapi? Eh? Basi tumalize aya hizi hapa mbili. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, na kweli hakika tumesema ile laqad, lamu itakuwa ni kweli na qad itakuwa ni hakika. Ikija qad peke yake itakuwa ni hakika tu, ikija laqad itakuwa kweli hakika. Na hapa pana wao na kweli hakika. Kwa hivyo pana maneno matatu, wala qad, yote kulluha kalimatun, na yote nataka kutafsiriwa hayo. Alwawu kalima wallamu kalima wa qad kalima, bidalili anna qad qad tati wahda, inaweza kuja qad peke yake bila lamu. Kwa hivyo ile lamu nayo ni kitu kingine, na lamu inaweza kuja vile vile bila ya qad, la hadainahum. Kwa hivyo wala qad, na kweli hakika, ahlakna alquruna, tumeziangamiza karne, tumeziangamiza karne. Na kusudio la karne ni watu, sio muda, kwa sababu muda hauangamizwi. Muda utakwisha itakapokwisha dunia, muda wetu utakwisha, lakini huko muda mwingine wa akhera. Kwa hiyo kinachoangamizwa sio karne, wale waliomo ndani ya nini? Karne. Kwa hivyo dhikru zamani wa iradati man fi zamani, wa iradatu man fi zamani, kutaja muda lakini kukusudiwa waliomo ndani ya ule muda. Walaqad ahlakna alquruna, na tumewaangamiza watu wa karne, min qablikum, za kabla yenu nyinyi Waislamu. Ziko karne nyuma zilizoangamizwa huko. Lamma dhalamu, pale walipodhulumu, hawakutenda haki, tuliwaangamiza. Wajaatuhum rusuluhum, na wakawajia mitume yao, bilbayinati, kwa hoja za wazi. Wama kanu yu'minu, na hawajawa wa kuamini, pamoja na kujiwa na mitume kwa hoja za wazi. Kwa hivyo msideke nyie mkaacha kumwamini mtume wenu mkafikiri na nyie mtaachwa. Mtume sallallahu ameomba tu maangamizi yasiwe mengi katika umma wake, madhali wapo wanaomwamini yeye na kumwamini Mwenyezi Mungu. Kaomba sana hiyo, na inatarajiwa kwa Mwenyezi Mungu ameikubali. Ndio maana inakuwa umma unaendelea unaendelea unaendelea, japokuwa yanatokea matukio hapa na pale, lakini haiji ile kudestroy, kumaliza kabisa. Lakini wako waliomalizwa mataifa mengine, al-umamul baida, yako mataifa yaliyotokomea kabisa, yameangamizwa, hakuna aliyebaki. Kwani ile kesi ya Nabii Luthi, so aliambiwa toka wewe na mkeo na wanao, wala asigeuke mtu yoyote. Akatoka yeye na mkeo na wanao, ni binti zake wawili tu, na mke wake akageuka nyuma, akamalizika. Na wale waliobakia wote, waliobakia ndani ya mji hakubakishwa hata mmoja, wamalizwa. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan. Kwa hivyo na maana wametokomezwa wote wale watu wa Sodoma na Gomora, kabaki Luthi na wale binti zake tu, wakaenda sehemu nyingine. Tuliyazungumza katika darasa iliyopita kwenye sura Hud kama mtakumbuka, eh? Haya bwana. Kwa hivyo anasema walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, pale podhulumu, wajaatuhum rusuluhum bilbayinati wama kanu yu'minu, na hawakuwa wenye kuamini. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, namna hiyo tunalipa watu wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Mujrimina manake law breakers, wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini hapa sio sheria zinazotungwa na binadamu. Of course iko common sense katika sheria, ndio ile kuna Commonwealth, ziko sheria nyingine za kibinadamu zinakubaliana na sheria ya Mwenyezi Mungu katika baadhi ya vipengele, na kuna baadhi ya vipengele hazikubaliani. Lakini hapa mujrimin wanakusudiwa wale wanaovunja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tunawalipa namna hiyo, tunaangamiza na kufuta kabisa. Kisha aya mwisho kwa leo, thumma ja'alnakum khalaifa, kisha tukakufanyeni machipukizi, warithi, wawakilishi, machipukizi ndio khalaifa, mbotea. Mbotea zinapatikana kwenye miti kama viazi nini, eh? Hasa viazi baada ya kuvuna ziko zile zinazobaki zinakuja kuchipua tena, au kambu, sisi tunaita kambu, wengine wanaita toto la mgomba. Ule mgomba nao unapokuwa ushakuwa mkubwa, kuna mwingine anatokeza, mwingine anatokeza zaidi ya mmoja. Ukifa ule, zile zinafanya kazi zinakuja kuchipua, ndio yale machipukizi, newcomers.
Wanaitwa new kwa sababu they newly come, wamekuja wapya wao, ndio newcomers. Kule kwenye jeshi anaitwa newcomer, kwenye vyuo anaitwa newcomer, kaja mpya huyu eh? Kwa hivyo thumma ja'alnakum, kisha tukakufanyeni nyinyi khalaifa, ndio machipukizi fil ardhi, katika baada ya kuangamiza yale makarne mengine, nyie mkawa machipukizi, mmechipukia. Kwa hiyo ile migomba ishavunwa ishakufa, nyie sasa ndio mmetoka badala. Na kuna miti mengine inakuwa na tabia ya kwamba ukishakuota ikatoa mizizi yake, kuna mti mwingine mdogo unatokea kule, na huu unaendelea kuwepo, lakini mwingine mdogo unatokea kutoka na ule ule mzizi. Mchelisheli mmoja una tabia hiyo, mchelisheli inakwenda kisha toa mizizi, unatokea tena mti mwingine kule. Basi yule naye ni newcomer, yule ni khalifa. Tumefahamiana eh? Wale wapandaji wa migomba mashuhuri sana, mfano kule Kilimanjaro na kule Kagera, Bukoba na wapi, yale machipukizi ya mitoto mgomba wanaitoa pale, afu wanakwenda kuipanda kwa mipangilio kwenye shamba lao, lakini pale wanaitoa kwa vizuri, kwa paulo wanaichota wasikate kate kitu, afu wanakwenda wanaipangilia kwenye kipando che. Sisi mara nyingi tunaliacha lile lilikifa ili wanaanza hawa, au na nyinyi mnafanya hivyo, mnangoa mnakwenda kupangilia kwingine. Wao wanangoa wanakwenda kuipanga. Ndio maana kuta shamba lake la migomba limepangana. Sasa kama hapa mgomba katikati mwingine mwingine uko pale, kuna njia za kupenya baina mgomba na mgomba, shamba limekaa kwa mistari hasa la migomba. Sasa ile ni kuchukua zile kambu kwenda Pemba, zinaitwa kambu zile. Hawa hapa wanaita toto la mgomba, zile kambu. Kazinge kambu upande wako mgomba, ndizi si yako ya mwenye kupanda. Wanasema sema maneno malenga wa kule. Kwa hiyo inaitwa kambu ile, lakini huku inaitwa toto la mgomba na majina mengine nafikiri wanayo. Kwa hivyo ndio khalaifa fil ardhi min ba'dihim, baada yao, linandura, ili tuangalie kaifa taamaluna, vipi mtafanya na nyinyi. Si kwamba wale wafanya wale makosa tena nyie mshasameheka machipukizi, na nyie mnaanza ukurasa wenu. Mkivuruga kama wao, tunarudisha tena jambo, mkitengeneza mmepona. Kwa hivyo kila mmoja, everyone should create his own history. Kila mmoja lazima atengeneze historia yake mwenyewe, kwamba usitegemee wale wa nyuma alafu wewe tena ukafikiri na wewe utakwenda vile vile. Wewe unaweza kwenda na yako. Ikiwa wale waliharibu, wewe tengeneza. Ikiwa wale tengeneza ukiharibu, na wewe utaharibikiwa vile vile. Linandhura kaifa taamaluna. Kwa hivyo hiyo ni autonomous, wanapewa uhuru kamili wao kwamba nanyi mkajiamulie mambo yenu wenyewe. Tufike hapa kwa leo insha Allah taala, na kwa muda tuliofikia leo hatuna maswali, labda insha Allah kesho.